Na mtazamaji, naweza kuuliza swali moja. Unaanzaje kwa mfano kuto kusubscribe Umoja TV ukakosa habari motomoto kutoka Umoja TV? Basi nikwambie unaweza ukasubscribe YouTube yetu channel Umoja TV kwa ajili ya kupata matukio mbalimbali na habari mbalimbali. Asante sana Patrick Mission High School, mmenifanya mimi kuweza kufika hapa katika soko stendi hii ya Vwawa. Mimi naitwa Mary Mwakibete, ambatana nami. Mama zangu, habari ya saizi? Poleni na hongereni kwa biashara. Nianze kuzungumza na wewe hapa kwanza. Yeah. Hongera kwa biashara.
Asante dada, tunashukuru.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Esther Pinson Mapumba.
Esther Pinson. Ninaambiwa kwamba asilimia kubwa wakina mama ambao wanafanya biashara zao maeneo ya stendi huwa wanaachwa na waume zao, wanaume wanawakimbia. Hii ni kweli si kweli? Nisaidie.
Si wote dada, ninachoeleza nikisema kwamba na maana kupitia stendi imeepusha changamoto za usumbufu wa ndoa, sawa? Maana unakuta katika ndoa uchumi wenu ni mdogo, unasumbua, mnasomesha watoto kama mnavyojua majukumu ya nyumbani. Majukumu mengi ni ya mama, sawa? Sasa kulingana na kulinda heshima ya ndoa, sawa? Tumeona akina mama tujibidiishe katika kuuza stendi kwa ajili ya kulinda heshima ya ndoa. Lakini pamoja na kwamba akina mama wanajishughulisha, wakina baba wanajishughulisha nao kwa kiasi chao jinsi walivyo, kama mnavyojua ajira ni shida huku kwetu Mbozi au Songwe. Sawa? Huku kwetu ajira ya wanawake, ya wanaume ni shida. Tumeona kwamba wanawake tujitoe kwa ajili ya ajira zetu kuuza hapa stendi.
Na hii ya kwamba mnakimbiwa ni uongo kumbe?
Si kweli dada, ni baadhi ya ndoa.
Kweli, ngoja kwanza.
Ni baadhi ya ndoa.
Mamangu anasema kweli, naomba ongee ukweli. Hivyo hivyo jitisha tu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lista Mwampashe.
Usijali. Lista, hebu tuambie. Umesema ni kweli kwamba wanawake wengi huwa wanakimbiwa. Inakuwa ni kwa sababu gani?
Ni kweli, manake hata
Sema.
ukitoka huku unafika nyumbani baba amekasirika, anasema kwani mnashinda huko stendi, huko stendi, manake mnapishana na wanaume, wanaume mnagongana nao, huwa wanaume hatupendi. Ndio.
Wewe mume wako unaye?
Yupo.
Ila anakusumbua na wewe pia. Sema tu kweli, anakusumbua?
Hivyo hivyo.
Anakusumbua?
Hapana.
Hakusumbui? Sasa hiyo umeiona kwa nani kwamba wanasumbua?
Ndio, lakini ila humu stendi wanatukataza mara nyingi, na si uongo, kweli.
Wanaume wanawakataza
Wanatukataza kwamba humu.
Wanawake wengi hapa stendi hatuna ndoa, hilo lipo kwa upande, yani sio kwa asilimia 100, ni asilimia ndogo, kwa sababu wanaume ambao tupo nao ni wachache ambao bado hawana ile elimu ya kusema mwanamke inatakiwa ujiongeze.
Ndio.
Lakini kwa wanaume wenye waelewa, wanaelewa mwanamke anavyotafuta 200 200 anaongeza naye kipato.
Wewe ushakutana na changamoto mwanaume akana kukataza usiende stendi wewe.
Ya, hiyo nishakutana nayo.
Ukafanyaje?
Nilikomaa mimi kama mimi, nikamuelimisha mume wangu. Nikasema bwana, maisha ni magumu, inatakiwa na mimi niongeze 200, na wewe ukipata 200 na mimi nikipata 200 itakuwa 400, itabaki 200 pale pale.
Wanaume wa Vwawa jamani, taratibu jamani, mama zetu wafanye biashara. Sio kwamba wanafanya biashara basi inakuwa ndo wanafanya mambo mengine. Nani mwingine amalizie? Aha, mama unataka umalize hapa. Malizia mama.
Sijamalizia mada yangu. Nilikuwa naongea kwamba hivi ina maana sio kwamba na maana wanawake wengi wanaachika kwa ajili ya kuuza hapa stendi. Mimi nikitaka kuangalia ni kizazi nacho. Hata walioko majumbani wengi wanaachwa na waume zao, wanatelekezwa na waume zao. Kwa sababu kuuza stendi sio kwamba ndio tatizo la kutengana na mume wako. Tunapouza stendi na sisi tunatumia akili. Jinsi gani tuishi na wanaume, sawa? Na hata kama kipani jinsi gani nitachukuliana naye ili naye anielewe.
Kwa wale sasa wanawake ambao wanauza stendi, inawezekana sio hapa tu Vwawa, kuna wengine pia maeneo mbalimbali, inawezekana ukawashauri wafanye nini ili waume zao wawaamini na waambie waje kufanya biashara stendi.
Sawa. Zaidi sana tunapouza stendi ni kuwaheshimu, pia hata kukaa kuelekezana juu ya maisha, kama mume wangu angalie hali iliyopo. Tunapofanya hivi na mimi mwenyewe najiamini. Napokuja kuuza lazima mwanamke nijiamini. Nauza na mheshimu, na heshimu ndoa, najiheshimu hata mimi pia pamoja na Mungu tunaye aliyetuumba. Sio kwamba labda tunapofanya hapa tunauza hapa tunafanya mambo mabaya, hamna. Ni kwa ajili tu ya maisha kwamba tuokoe jahazi ya ugumu wa maisha.
Kwa hiyo tunaungana na kasi ya Mheshimiwa Rais wa Magufuli kwamba tufanye kazi.
Tufanye kazi.
Wanawake wa Vwawa hapa kazi tu.
Kazi tu.
Tuko vizuri sana. Asante sana. Labda kuna mtu ana changamoto ambayo anaweza kaielezea hapa stendi.
Tunachotaka tueleze, nieleze cha mwisho. Tunachoomba Mheshimiwa Rais atutengenezee stendi imarike zaidi, kwa sababu hapa mvua ikinyesha panachafuka vibaya. Na kama ametoa hela au sehemu ya fungu ya kutengeneza stendi, nataka imarishe stendi zaidi ili paonekane pako bora kweli ni mkoani. Stendi hii hailingani na hadhi ya mkoani.
Kuna mwingine ana changamoto zaidi ya huyu mama?
Hamna.
Changamoto ndio hiyo hiyo tu.
Ndio hiyo. Sogeni basi mama zangu, mbona mnanikimbia? Njoo basi. Sogeni huku. Sisi ni Umoja TV, huwa tunakuwa wamoja, na ndio maana tumekuja kwenu, hata nyinyi wa kipato cha chini tunasema hivyo. Sasa kwa pamoja tunasema kwamba wanawake tunaweza hata tusipowezeshwa. Twende kazi. Wanawake tunaweza hata Sema sasa.
Tunaweza, amina. Sana. Kweli wanawake tunaweza. Na changamoto ya mwisho ni
Mama, asante. Mtazamaji, mimi nakushukuru sana kwa wewe ambaye umenifuatilia tangu nilipoanza kuzungumza na mama zangu ambapo wako stendi hapa ya Vwawa wanauza ndizi, parachichi na vitu vinginevyo. Nikwambie tu usisahau kusubscribe YouTube yetu channel Umoja TV kwa ajili ya kuendelea kupata mambo mengi mengi, habari mbalimbali za hapa na pale. Mimi naitwa Mary Mwakibete. Naona mama anataka anionjeshe parachichi bwana. Asante, niweke na mimi parachichi za kutosha.
Haya.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.